Akakujia wewe mtu, akaja kizee kimoja kichafu chafu, kimevaa vibaya, pengine kina majeraha kila pahala, akakwambia mama hodi, anahodisha. Yashawakuta watu. Ukitoka na mkuta kijitu kimoja kichafu chafu kibayabaya hivi, we unaanza kuona kinyahi. Akwambia mama, mama naomba maji ya kunywa. Unasema huyu ndo nimpe gilasi yangu mimi. Mawili tu, mwambia maji sina leo mimi. Maji sina. Au ndio mchamu, unasema subiri, unakwenda kuchukua lile kopo la chooni ndio wamtilia. Nimpe chombo changu tena safi, tu yenyewe takukoga hakogi. Kumbe ni mtihani umetahiniwa, si binadamu, ni malaika. Umefeli na lazima utapata malipo ya kufeli kwako. Haya si mageni. Ikiwa mnakwenda madarasani mtakuta au mshaye kusikia, kwa mfano kuna kile kisa cha wale watu watatu. Kulikuwa na bwana mmoja kipofu, mmoja mabalanga, na mwingine alikuwa kipofu abrasa na kipofu mabalanga na kipara. Mmoja alikuwa na maradhi ya kudondoka dondoka nywele, wachafu. Allah alimpeleka malaika kwa sura ya kibinadamu kwa kila mmoja katika hao. Akaenda kwa yule wa kwanza akamwambia, shekhe, we jambo gani wapenda Allah akupe? Mi Allah kanijalia nkiomba hunikubalia. Jamaa akamwambia, mi naomba bwana nipate macho yangu, angalau watu niwaone. Nazungumza tuna watu tasiwaoni bwana, mkiletewa chakula mi nabahatisha tusioni ninachokula. Akamuombea dua, macho yakarudi. Alafu akamuuliza, je, kuhusiana na mali wataka mali gani nikuombee? Akamwambia, mimi napenda sana ngamia bwana. Akamuombea Allah akapata ngamia, na walizidi wakazidi mpaka akawa ni tajiri mkubwa kweli kweli. Akamuendea na yule mwenye ukoo mwenye mbalanga, akamuendea na kipofu, wote akawafanyia kama hivyo, wote wakapona, wakawa na macho yao, wakawa na mbalanga zikaondoka, wote wakaombewa mali. Yule mmoja akapenda ng'ombe, mwingine mbuzi, wote wakawa ni matajiri, yule tajiri wa ngamia, huyu tajiri wa ng'ombe, huyu wa mbuzi. Malaika yule akarudi tena, akenda kwa mmoja mmoja kwa sura zile walizokuwa nazo wao. Sasa akamuendea yule kipofu ambaye alikuwa kipofu, kenda kwa sura ile, naye kajifanya kipofu kabisa, matongo yamemjaa. Amuendea, baba, na kuomba Mungu kanipa mtihani huu, nisaidie angalau mpate kula, sijala mie tokea jana na watoto nao, lakini pia mimi hapa nisafiri, hapa nimepita tu, hata nauli ya kuendea nyumbani sina, nisaidie. Jamaa alimuona mchafu, yeye sasa kwamba alikuwa kama vile. Akamwambia, sikiliza mzee, alhuququ kathiru, mimi nina majukumu mengi bwana, sina kitu. Akamkumbusha, akamwambia kama kwamba nakufahamu kwa sauti yako, wewe hukuwa kipofu wewe kama hivi mimi, halafu ulikuwa fakiri, Allah akakutajirisha wewe. Akamwambia, wewe mzee, acha kujichanganya, mimi sijawahi kuwa kipofu, na hii mali mie nimerithi kwa wazee. Akamwambia, shikiliza, ikiwa waongopa Allah atakurejesha kule kule ulikotoka. Kafeli, kamuona mbinadamu, si ndio? Na we hawakujii kama hawa, we chukulia tusema sisi namjua yule anakaa pale, wewe utafeli mtihani saa nyingine. Kuwa na tahadhari na yoyote ambaye atakujia na shida kwako, basi angalau mjibu majibu mazuri. Acha kiburi, acha jeuri. Wapo malaika kama hao, na pengine miongoni mwetu weshatupitia na tumefeli.
Halafu wajikuta kila siku walalamika maisha, kumbe maisha ulikuja kutiwa mtihani rahisi tu, ulikuwa upasi halafu ufanikiwe ukaufeli wewe. Kwa hiyo malaikati, kuamini malaika kwamba Allah ana viumbe waitwa malaika, wameumbwa kwa nuru, hao wenyewe hawali, hawanywi, hawalali, na waona hizo sifa, hawachoki hao, la yasamun. Kazi yao wanamuabudu Allah, kumtumikia Allah mchana, asubuhi, jioni. Wa malaikatihi, lakini uamini pia wa kutubihi, kuamini vitabu. Mimi naye tuamini vitabu? Hatuamini. Imani hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam. Imani ina mambo sita. La tatu, uamini vitabu vyake. Allah ana vitabu alivyovileta katika dunia hii: Taurati, Zaburi, Injil, Furqan. Uviamini. Sisi hatuamini hata hichi cha kwetu hatukiamini. Nilizungumza hapa nyuma, kuamini ni nini? Kuamini ni kama vile ulivyomuamini shoga yako akikwambialo wakubali. Sasa na ikiwa unaamini kitabu, maanake kitabu kisemavyo utakubali, tena utakuwa mbishi kweli kweli, uwe mbishi kama vile unavyokuwa mbishi uliloambiwa na shoga yako umuaminie. Hata mtu akwambia mimi sijafanya, sema hata unaambii mimi nimeambiwa bwana. Unaambiwa na Mungu wewe, sema mimi hanidanganyi alionambia. Maana kama kaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nini? Amuamini. Sasa na sisi kama tunaamini kutubullah, ikiwa tuamini, manake tuamini vile kisemavyo kitabu, ung'ang'ane nacho, na mtu akija kusema kinyume na vile, uwe mbishi kuliko mbishi yote duniani, uwe mbishi wa kimataifa. Yaani wewe usikubali kutolewa hapo, usikubali kabisa kutolewa hapo. Umwambie mimi hapa madhal kitabu changu cha dini yangu kimesema hivi, mimi sikukubali nda. Mimi nakubali kilivyosema kitabu. Ndio kuamini kitabu huko. Lakini hatuko hivyo. Sisi tuamini ya watu kuliko kitabu. Waweza ambiwa wewe Allah asema hivi, ukasema lakini kuna shekhe fulani asema hivi. Wewe waambiwa Allah asema hivi, wasema shekhe fulani asema hivi. Kwa maana huyo shekhe aweza kuwa mkweli zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kuonyesha kwamba sisi kuamini kitabu kwetu hatuna. Mtanisamehe pahala pamoja. Kuamini kitabu maana ni kuamini kila kilichosema kitabu na kukifanyia kazi, si ndio? Tutoe mfano. Wewe hapa ukirudi leo nyumbani, ukifika nyumbani mwenzako akakuita, nikisema mwenzako mwanifahamu, shemegi yangu, alipokuita akakwambia, mke wangu we, mimi Allah kasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa hiyo nataka nikaongeze, nishamuona vipi? Patatosha? Hujaiona aya ya kutekeleza zaidi ya hiyo? Aya ziko nyingi kweli, zipo nyingi, lakini fattakullaha mastatatum, hapatatosha na vurugu litafanyika. Tupo eh? Kama kuna mganga pembeni ambaye alisikia huyo aweza kuzuia zuia hayo, atafika tu. Tuamini kitabu eh? Tasema mimi kwa hapo huyo Mungu mwenyewe pia ajua, mimi siwezi bwana. Yaani watamka hivi, mimi siwezi. Huoni aibu? Hivi wewe mtoto wako umwambie jambo kama mimi mama siwezi bwana, wewe wakubali?
Mie mama hilo siwezi bwana. Tunasema mie hilo siwezi. Tena huwa na kisingizio tu ambacho mimi nasema huwa hata si cha kweli. Maana hicho kisingizio kila mwanamama hukisema hicho. Mie mwenyewe hankamilishi. Ndio kisingizio eh? Lakini hata ukenda kwa mwanamke ambaye mume wake ni tajiri, kila kitu kiko ndani, lugha ni hiyo hiyo. Wafanyakazi wako ndani, wapishi, mashine za kufulia zimo ndani, na wasimamiaji wa kufulia wamo, sijui waleaji watoto wamo, na kila kitu, gari ziko nne ndani. Akiamua safari na dereva kapewa, pengine mwenyewe kafundishwa na ufunguo kapewa, ajua kuendesha mwenyewe. Lakini na yeye akiambiwa anakwenda jamaa kuongeza, asema aya ni hiyo tu. Wa kutubihi, kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, manake kisemavyo ukubaliane navyo na uwe uko radhi kutekeleza lile ambalo Allah kalitekeleza au kalisema au kaliagiza. Kuamini. Ukishakuwa na imani, nguzo zake hizi ziko kwako kamili, wewe ujue kwamba ndiyo wewe umeletewa funga. Kutiba alaikumus siyam, lazima uamini wa kutubihi. Lakini wa rusuli, uamini na mitume kwa mtiririko ule ule wa mfano mlioutoa. Kuamini, mfano wangu nilioutoa hapa nitaishi nao huo huo, maana ndio ambao tunaufahamu vizuri. Ulivyomuamini shoga yako akwambiapo wakubali, si ndio? Basi kwa mfano huo huo uwaamini mitume kama vile ambavyo shoga yako analokwambia wakubali na wafuata. Hata akija akikwambia shoga yangu nina safari, nataka ukampeleke, wewe ndio jembe langu, najua mme wako hakupi ruhusa. Ah, we mie tena mie na wewe, ataitoa tu na aitoa kweli. Hata shoga yangu kama yule bwana uninyime mie, haiwezekani. Vitaruka mpaka jamaa sema si nilikuwa nakutania tu eh? Basi uamini mitume, maana yake mtume uamini alichokuja nacho, ukikubali na ukifanyie kazi. Tuko hivyo. Ukiambiwa mtume kaja na hili kafanya, yesi katolewa nyongo ya mtume ati. Sasa wale masahaba walitolewa nyongo na wao, maana walimfata kiasi ambacho kwa asilimia karibu niseme 80 au 90 kama simia kabisa walimfuata. Lakini mimi na wewe kigezo chetu sema ye mtume yeye alitolewa nyongo, mie nina nyongo, na wewe nenda kwa daktari akutoe. Kwani si watu wanafanya operation wakaenda wakatoa uzazi? Na wewe nenda kwa daktari, bwana nataka unitoe nyongo ili na mimi niweze kumfuata mtume, maana mtume alitolewa nyongo. Ni visingizio ambavyo si vya kweli, twatoa tu kwa sababu tunajitia pambani tu, lugha ya leo tunajizima data. Hatujaamini mitume sisi, hala tuwaingia kufunga. Ndio maana twafunga, faida ya funga hatupati. Lakini wal yaumil akhir, kuamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho, yani kuamini kwamba mimi haya yote nifanyayo kuna mwisho wake, iko siku itafika mwisho, hapa nitakwenda kufika mwisho, nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aniulize kila moja. Ukiwa waamini hilo, basi utaishi kwa kujichunga, kama vile ambavyo duniani wajichunga. Unaamini kwamba mimi nikiiba au naamini mimi nikimtukana raisi kwa mfano haitachukua muda, Nitakwenda kulala pabaya. Unajua mwisho wake ni nini? Unajua kama mwisho ni nini? Utakuwa mbaya, haufanyi. Basi vile vile uamini siku ya mwisho ya kwamba iko siku mimi nitafikia mwisho wangu wa maisha, nitakwenda kusimama mbele ya Allah na nitabidi nilipwe kila moja nilofanya. Ikiwa nimefanya jema nitalipwa wema, nimefanya uovu nitalipwa uovu. Ukiwa waamini hilo, basi utaishi kwa kujichunga. Kuna matendo lazima hautoyafanya. Lakini sisi hatuamini kwamba iko siku hiyo ya mwisho ya kulipwa. Na haya ndiyo aliyotuthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi umemuona wewe yule ambaye anakadhibisha malipo, anasema hakuna akhera, hakuna kiyama, hakuna kulipwa, isipokuwa mimi na wewe ndiye pia, kwa sababu si mwingine. Fadhalika alladhi yad'u liyatima, ni huyu huyu ambaye ana tabia kuwadhalilisha, kuwasukuma mayatima. Mimi nasukuma yatima. Hizi sifa ukiwa nazo unakadhibisha, unasema hakuna akhera. Yad'u liyatima ndio huyo huyo ambaye ana tabia ya kuwadhalilisha mayatima, kuwasukuma utakavyoamua kusema. Mimi na wewe hatudhalilishi mayatima, hatujawasukuma mayatima, tushawasukuma mayatima. Mimi ninasema hata ile yatima kumpeleka nyumba ya kulelewa yatima, basi umemsukuma. Ingekuwa hatuwasukumi mayatima, zile nyumba za kulelea mayatima kungikosekana yatima, wengekuja wale wakatoa misaada wakiwa majumbani mwao. Lakini leo majumba ya kulelea mayatima yamekithiri. Sijasema kwamba ni dhambi, wale wanalipwa sana kwa sababu washasukumwa, wao wanachukua. Lakini ingekuwa watu hawawasukumi mayatima, zile nyumba zingekosa wakaaji. Wao wangewafuata mayatima majumbani kwao, kama ana msaada akaupeleka nyumbani kwao yatima. Wewe unaona jambo zuri? Mimi siamini, hata mkijaribu kuniaminisha, siamini kwamba wale mayatima wote wamekosa wazee. Hapana, sana sana kafa baba pengine na mama yake tu, lakini maami wapo, mashangazi wapo, watoto wa mashangazi wapo, watoto wa mama ami wapo, lakini mama wadogo wapo na mama wakuu na wajomba wapo. Wanashindwa kumlea mtoto wa ndugu yao, anakwenda kule. Akifika kule mtoto siku akipata akili ajiuliza, huku niko wapi mimi? Niko huku kwa mayatima wale waliokuwa hawana wazee. Hivi kumbe mie mmoja sina watu. Hatulioni hilo. Wewe unaamua kutafuta tu vitambulisho haraka haraka umpeleke kule. Anajikuta mimi niko huku nimeletwa kwa kulelewa mayatima waliokuwa hawana wazee. Akishalelewa siku mbili tatu, keshasomeshwa, Allah kamjalia, maisha yamemnyokea, unaanza hanijui mie, mi mama yake. We ulimjua? Anakula kiasi gani ukashindwa kukaa na yatima huyu wa dada yako wa ndugu yako kukaa naye? Anakula kiasi gani huyu? Huyu anakula kiasi gani ushindwe kumchukua wewe kama ni kaka, ndugu yako, baba yenu kafari, wewe tayari ushakuwa kaka, una uwezo, una nyumba, hata kama masikini, lakini una nyumba, una mke na watoto. Kwa nini washindwa kumchanganya na watoto wako, naye akajihisi kwamba niko na ndugu zangu, niko na babangu hapa? Hata kama babake anajua niko na baba mkubwa au niko na baba mdogo, anajisikia amani. Niko na shangazi, niko na mama, lakini niko nyumba ya kulelewa mayatima. Tulivyokuwa sisi tumekosa imani sisi. Hata mwanao ule mzaa mwenyewe waona ni adha, wampeleka kule. Hii tumekuwa waroho kiasi gani sisi? Maana mimi nasema ni uroho tu basi, na kutokumuamini Allah kwamba Allah hawezi kukuruzuku na yatima yule wewe. Wakati ukilea yatima kuna faida nyingi zapatikana za kithawabu na maisha hufunguka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni yatima. Jamani, uyatima unaumiza sana. Wanatakiwa wapewe faraja, si kuwasukuma. Alipochukuliwa Mtume kwenda kulelewa na Mama Halima baada ya kukataliwa sana kwa sababu ni yatima, na yule waleaji ni watu masikini, wamekuja kutafuta watoto ili walee wapate chochote, walimkataa. Mama Halima anasema mimi pia nililetewa nikamkataa, nyinyi si mmekuja kutafuta watoto kulea? Ndio, basi huyu naye, lakini hana baba. Sema mama yake atanilipa nini mimi? Amina atanipa nini mimi? Tulimkataa. Mwisho katika kurejea anasema Mama Halima anasema mimi nikawa sikupata mtoto wa kulea, wenzangu wamepata, nikaona aibu kurejea sina mtoto, nikamwambia mume wangu bora nikamchukue tu hivyo hivyo, akaenda akamchukua. Lakini katika nyumba iliyokuwa na baraka ilikuwa ni ile aliyochukuliwa yatima yule, na wakati ilikuwa katika masikini wao ni wao. Wewe wamtoa yatima yako akalelewe huko, unamkimbiza na familia yake, eti unakaa wiki mpaka wiki unanitembelea, baba hujambo eh? Unajiona vizuri sana. Halafu Allahu akbar, Allahu akbar, upo jamani, naenda kuswali. Waswali nini unachokuswali? Fawailul lilmusallina. Ndio maana akasema ole wako unapiga gema uswali, kuna kuswali wewe unapiga gema tu. Wewe kama unasali huwezi kufanya doli yatima. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, hajihimizi yeye, hamuhimizi mwenzake katika kuwasaidia kula maskini. Haya ukiyafanya wewe wakataa, hakuna yauma akhirah. Yote twafanya. Hujihimizi wewe kumtafuta maskini ambaye hana kitu ukamsaidia, wala huhimizi mwenzako. Muumini wa kweli anayeamini siku ya mwisho anajihimiza yeye kwa kuwasaidia watu kile ambacho anacho katika chakula, na kama hana anahimiza wenzake, anawafuata wale wenzake anaowajua. Mashoga si ushoga kwenda rusha roho tu, anamuhimiza shoga yangu, unajua kuna mwenzetu fulani mpaka sasa hivi hajakipata, msaidie basi. Si ndo tunacheka kabisa, hakuja waka moto leo, hehe, furaha kweli kweli. Halafu unasali. Ndio maana anasema fawailul lilmusallina. Wewe madhali unafanya haya, wewe unaswali hali ya kuwa huamini yaumil akhir. Kwa hiyo ole wako, adhabu inakustahikia wewe, kwa sababu wewe mpaka wayafanya haya waingia kuswali, manake ulijionyesha kama kwamba wewe ni mwelewa, ushaelewa. Lakini mbona wafanya vituko kama hivi? Wewe ulistahiki kuadhibiwa, maana umekuja kufanya sherehe wewe. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao wapuuza. Na wewe utakuwa umo miongoni mwa wenye kupuuza sala, kwamba unasali halafu unafanya matendo kama haya. Na kufunga ndio twafunga. Hujisikii fahari wewe yatima wako wa ndugu yako au wa kaka yako, ukawa naye nyumbani kwako, tena mpaka anakuja kusahau kwamba yeye mama yake kaondoka, maskini. Anajua mama yake ni wewe, nani mama yake kweli? Mama, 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 akuita mama, kazaliwa toka kufahamu akuita wewe mama, na ni mama yake kweli? Au anakufahamu wewe ni baba, ni baba yake kweli, lakini baba mdogo, baba mkubwa. Sisi hatuoni hiyo fahari. Mayatima wako wapi? Wamekosa nini kwa Mungu wao? Hivi kama wewe ichukulie wewe, maana Mtume anasema amili nasa bima tuhibbu an tuamilahu, wafanyie wenzako kile ambacho wewe unaweza kupenda kufanyiwa. Kwa maana usichopenda wewe usimfanyie mwenzako. Hivi kama ni wewe unajijua kwamba una watu wote kwenye familia unao, halafu watu wakupeleke pahala ukakae huko. Tuchukulie mfano tu, wewe kama unakaa hapa Unguja, umesafiri umekwenda Dar es Salaam, na Dar es Salaam kule kwa mfano una jamaa zako tele halisa, halafu ulipokwenda umekwenda kwa kaka, asikiliza, kakae kule, ngoja nikupeleke pahala ukakae. Uko nakokupeleka hajakuhusu ndewe wala sikio, utarudi na maneno tele wewe.
Sema sendi tena kwa fulani. Haya, kwa nini? Mimi nimekwenda kashindwa kuniweka nyumbani kwake, ati kanipeleka kwa rafiki yake huko. Rafiki yake unakasirika. Ha, wewe ambaye ni mama wa yatima mdogo au mama mkubwa au shangazi au ni kaka au mjomba au ni ami, wampeleka kule ambake hata hawajahusiana. Yasisikie vibaya kweli? Halafu huyu akija kukudharau, Mungu akimjalia elimu keshasoma, aka Mungu maisha akamfungukia, akakudharau, atakuwa akakosea, atakuwa akakosea, atakuwa anakulipa tu, lakini utakuwa mkali. Wal yaumil akhir, kuamini siku ya mwisho. Tunazungumzia nini? Imani, eh? Ili tupate kujua hikma Allah kwa nini funga akaiweka katikati baina al-imani wa taqwa. Kwa nini iwe katikati funga? Ataje ayyuhalladhina amanu al-imanu awwala, halafu kutiba alaykumus siyam, as-siyamu thania kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu. At-taqwa thalitha, taqwa kaitaja nambari 3. Kwa nini funga katikati? Kwanza lazima uwe umeamini. Imani ni nini? Ndio tulipo. Wal yawmil akhir, lazima uwe umeamini hiyo siku kwamba yote ufanyayo iko siku utakwenda kulipwa. Ukilijua hilo, basi utafanya matendo ambayo yenye faida na wewe, ambao unajua kwamba hili nitakwenda kulipwa malipo mazuri, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kupata malipo mabaya. Hakuna. Kila mmoja hupenda mazuri, hata kama si wewe si mwema. Yeye si mwema, lakini hapendi vibaya. Utamkuta mtu ni mzinifu, lakini anataka kuoa au kuolewa. Ukimwambia yule pale ahitaji mume, atakwambia yule si yule mzinifu, wewe mwenyewe mzinifu. Hataki, yeye ataka apate mke ambaye ukhty kabisa. Na yule kule naye mzinifu wa kike, akiambiwa yule fulani ataka mke, asema yule namjua mie, bala. Kwani na wewe si bala hivyo hivyo? Na Allah akasema alkhabithatu lilkhabithina, ndio mmepende pea imekutana. Wewe ukitoka mlango wa nyuma, yule atoka wa mbele, raha kweli kweli, mnakutana huko baa, au sio? Lakini hataki, ataka kizuri, hali ya kuwa si mzuri. Sasa haiendi hivyo kwamba wewe si mwema eti ukapate wema. Embe halivunwi kwenye mgomba hata siku moja. Embe lavunwa kwenye muembe, na mgomba utavunwa ndizi, hakuvunwi dodo mle. Kwa maana ukifanya wema utalipwa wema, hauwezi ukafanya wema ukaenda ukalipwa uovu hata siku moja. Na ukifanya uovu huwezi kulipwa wema, utalipwa uovu ulioutenda. Wal yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Imani jamani, eh? Lakini pia sita kabisa, watu'mina bil khairi bil qadari, uamini qadari. Uamini nini qadari? Hapa ndio pabovu zaidi kwetu. Qadari hatuna kabisa kuamini qadari, khairihi wa sharrihi. Kuamini qadar kwamba kama kuna khairi, kujua Allah kanikadiria, si kwa nguvu zangu, si kwamba mimi mjanja sana, kwamba mmesoma sana. Kwa sababu watu waona hivyo, waliopewa maisha mazuri waona kayapata kwa yeye mwenyewe, kwa sababu kasoma sana, alijitahidi kusoma, tuisheni ikenda sana, tuisheni, kasoma sana, ndiyo mambo yankuwa mazuri kwa elimu yake. Haamini kwamba biqadarillah, kwamba yale kayapata kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haamini hilo. Ye atajua kapata kwa nguvu zake. Hapana, ikiwa wewe ni muumini kweli, lazima utakuwa na hiyo nguzo ya imani, kuamini qadari. Utaamini qadari, qadari kwamba kila utalolipata Allah kanikadiria, wala hutomkasirikia mtu. Ukipata kheri utajua Allah ndiyo kanipa, utamshukuru Allah kwa kuwa kakupa. Ukitokezea mtihani unajua Allah ndiyo kanikadiria, utasema qaddara Allahu ma shaa faala, Allah amekadiria alichotaka mwenyewe kafanya. Lakini unasema mimi bakwambia, si unaniona hapa nilipo, Haya yote fulani fulani ndio kanifikisha hapa, kanifanyia. We Allah subhanahu wa ta'ala kakadiria wewe likufike hilo ulilonalo. Hayo maisha ulionayo, kwa mfano, wayapigia kelele, kila mmoja wamlalamikia wewe, wamshitakia Allah, wamshitaki Allah kwa watu, maisha yangu magumu, maisha yangu ni hivi, maisha ni hivi. Basi ungekuwa wajua kwamba Allah kakadiria, usingepita ukilalamika. Allah ndiyo kakadiria, wala usingesema fulani mie ndo kanifikisha maisha magumu haya. Allah ndio kakufikisha hapo, tena umefikishwa hapo kwa matendo yako mwenyewe, kwa sababu dhahara alfasadu fil barri wal bahri fabima kasabat aydikum, kupatikana balaa bara na baharini ni kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na mikono yanu wenyewe. Liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, Allah anaonjesha tu baadhi ya yale ambayo watu wametenda, walaallahum yarjiuna, ili wapate kurudi, wajue tunakokwenda siko. Allah anawachapua kidogo waone kwamba twakosea huku tunakokwenda siko, warudi katika mstari. Lakini haturudi, si twasingizia mengine. Mtu akiwa na maisha magumu atasingizia, hasingizia, hasemi kwamba haya maisha nilionayo mimi mwenyewe. Ndio Allah alivyosema, kukitika balaa mtihani yatokana na mambo yetu wenyewe. Hasemi kwamba sababu mimi, atasingizia kisichokuwa kisichohusika kabisa. Atasema mabati kwa mfano, kwamba mabati yaliyojaa bwana, mabati matupu. Hi, mabati ndio yafanya wewe na maisha magumu. Nchi njaa mabati bwana, sasa tungewezeka makuti. Unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, simama vizuri. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yale ambayo amewapa watu, ila watu wenyewe wabadilike wao, waamue kubadilika. Hamjabadilika, Allah habadilishi. Kwa mkikuta mambo yamekwenda vurugu, maana yake mmemvuruga Allah naye akuvurugeni, ndio maana yake. In taudu naudu. Kwa hiyo ikiwa sisi ni waumini, basi lazima tutaamini alqadari, khairi na shari, utajua ni Allah mwenye panga. Lolote lile litakalomfika tena kwetu ni khairi kubwa. Muislamu anapoamini qadar anapata malipo mengi sana. Anapoamini qadar anakuwa na malipo mengi kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajaban li amri almu'mini, asema maajabu makubwa ya mambo ya muumini. Inna amrahu lahu kullahu khair, anasema mambo ya muumini yote ni khairi. Wala yakunu dhalika illa almu'mini, na haliwi hilo ila kwa muumini tu ndiyo aliyopewa nafasi hiyo kwamba yeye yote kheri kwake. Yani kheri, fa in asabahu sarau, muumini akipata jambo la furaha la kumfurahisha, neema kwa mfano, shakara, akishukuru, fakana khairan la, inakuwa kheri, analipwa. Lakini pia ni asabathu dharra, akipata madhara, pengine maradhi, shida, mtihani wote kapata, sabara, akawa na subra, akavumilia, hakukufuru, fakana khairan la, pia ni kheri kwake, alipwa. Kwa kuonyesha kwamba yote kwa muumini ni kheri kwake, lakini yatakuwa kheri pale ikiwa unaamini qadar, kwa kujua kwamba lote hili lilonifika Allah ndiyo kakadiria. Hupati shida kwamba Allah ndiyo kakadiria. Sasa we kama la kusumbua, ukishajua Allah kakadiria, sasa pakulia, mlilie mwenyewe aliyekukadiria. Unamlilia Rabbi, unamuomba ya Rabbi, mimi sina uwezo, ya Rabbi siyawezi haya, nipunguzie au niondoshee. La malja'a min Allahi illa ilaihi, hapana pa kumkimbia Allah, ila ukitaka kumkimbia Allah ukimbie huko huko aliko yeye, umfate yeye mwenyewe. Lakini wewe unatoka kule wenda mlalamikia nani akutolee tatizo hilo? Nani aweza kumhukumu Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Ukipigwa na Allah usende kukimbilia pahala popote ambapo eti pata kuombea. Kimbia kwake yeye yeye, ukalie magoti, kaanguka kwake, msikitikie mwenyewe, kwa sababu Wanasema Waswahili, unapochomea ndipo utoke hapo. Sasa lolote lile jambo Allah mwenyewe ndo kakukadiria. Kwa hiyo ukitaka likuondoke, rudi kwake mwenyewe, mwambie mwenyewe, niondoshee ya Rabbi, kwa heshima tu atakuondoshea.